Crazy Rocket now available on PMBet.
Justin, lakini wakati huo huo tukiwaangazia Young Africa, wao wakiwa katika wakipambania nafasi yao ndani ya msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Mpaka sasa hivi wamepoteza michezo miwili, lakini ni Yanga ambayo iko chini ya mwalimu mpya Sead Ramovic. Unawapa nafasi gani ndani ya mbio za ushindani ndani ya msimu huu?
Niliwahi kumsikia kocha Ferguson, Sir Alex Ferguson, alitamka vitu vitatu. Watu wanazungumziaga hivi viwili, lakini cha tatu alikiacha. Ukiwa na safu nzuri ya ushambuliaji itakupa magoli. Ukiwa na safu nzuri ya ulinzi itakupa ushindi. Kwa sababu unaweza kufunga goli moja lakini mkashindwa kulizuia mkafungwa mbili, kwa mmepoteza alama hizo tatu. Au lile moja likarudi huku, kwa mtakuwa mmepoteza alama hizo mbili, mtabakia na moja. Lakini alimalizia kauli nyingine akasema, kukubali kutoka sare au suluhu ni wewe kwamba umeshindwa kuwa mshindani. Poteza michezo miwili, shinda 10. Utawaona wapinzani wako wanavyohangaika. Yanga amepoteza michezo miwili, ametofauti alama moja na mtu anayeongoza ligi. Aliyempiga wote wako chini huko. Just imagine Tabora iko wapi? Azam FC amezidiwa alama ngapi na anaongoza michezo yeye. So kukubali Azam ana sare nyingi za nini?
Amefunga.
Poteza alama tatu, unatunza energy, afu unasema nashinda michezo sita, alama 18.
Kwa hiyo kuna wanachokifanya Young Africa.
Ndio bingwa anacheza hivyo always. Bingwa atoi sare. Fanya comeback dakika 98 wako wanalia wale zimeongezwa, kwani nyinyi mlifungwa kamba? Ndio maana nikakwambia Simba anachokifanya ni kizuri. Nyinyi mnajua mechi ishaisha. Kuna sare kama sio mbili tatu. Kuna mechi ambayo Mukwala alipiga kichwa kona ya Awesu Awesu.
Dhidi ya Mashujaa
Kuna mechi na Pamba
ya Mwanza.
You see? Kuna mechi hiyo hapo ile ya juzi watu wamelia tena.
JKT.
Na hii JKT Tanzania mara ya pili. Kuna moja Meja Isamuhyo alipiga mjiwe Chama Clatous.
Msimu ulioisha.
Kumbuka ule mjiwe ule hapa na Kigoma ule. Alafu kuna sare moja Azam aliikubali ya kipuuzi. Umeongoza goli kupitia Prince Mpumelelo Dube, kagongesha miamba miwili. Alafu wewe Simba umemkamata asilimia 70 ya mchezo, unakuja unamruhusu Chama anapata nafasi moja tu anakupa sare. Yaani hiyo Azam ndo, na pale ile mechi kama Azam angeshinda, tofauti yake na Yanga kulikuwa alama chache sana.
Yes.
Na kwa sababu Azam alimsumbua Yanga mechi ya pili, si ndio? Ndo hapa kuna poleta mushkeli hapa. Maneno yanakuwa mengi. Ndio unasikia voice note za wachezaji zinavuja. Kuna kiongozi anashangilia tukitoka sare au tukifungwa na mtu fulani. So vitu kama hivyo, tuwe na tabia ya ushindani, kushinda mpaka mechi inaisha mwisho. Yes.
Mpaka sasa hivi wewe Yanga ipi kwako ndo ilikuwa Yanga bora zaidi? Yanga ya Nasreddine Nabi, Yanga ya Miguel Gamondi, Yanga ya Sead Ramovic?
Kuna ladha tatu tofauti. Kuna ladha ya Nabi yenyewe ni yule mwanaume ambaye ana approach mwanamke hata miaka mitatu. King'ang'a.
Anamsumbua.
Yaani wanaanza nyuma pasi zisizopungua 7. Diarra kwake Lomalisa, Lomalisa Bakari Nondo Mwamnyeto, Bakari Nondo Mwamnyeto Ibra Bacca. Kabla hajaja baadaye Baka hajaja kulikuwa na Dickson Job na Bakari Nondo Mwamnyeto. Kwake Juma Shaban. Wakati huo nazungumzia Bangala MVP 21 22. We good. Bangala kwake Aucho, Aucho anarudisha tena kwa Baka. Yaani timu inacheza hapa nyuma inawavuta, mkishasogea eneo la kati wanawa sandwich. Kwa sandwich, si lugha hii itakuwa nyepesi kwako. Ni kutengeneza kama baga, yani ile beef katikati, huku kuna scones na huku scones. Mkijaa kati wachezaji watano wanapata kutanua zile wings zao. Ndio ulikuwa unamuonaga Ducapel Moloko anakimbia, au huku kama atakimbia Tuisila Kisinda, whatever Bernard Morrison, zinapigwa ndefu. Ndo pale Aucho alisifika sana, alikuwa namba 8.
Ndio.
Kwa sababu sasa hivi Aucho anacheza kama namba 6.
Sio nane tena.
Ndio maana watu wanaona kama idadi yake na performance yake ya pasi imepungua. Ndio nilikuwa namjibu Juma Shabani. Pasi ile zilikuwa zinahesabika 21 22 pale kwenda 22 23. Bangala alikuwa anacheza duara la chini. Sisi tumeeleweka vizuri. Kwa huyo anakuja mpaka mbele huku. Zinapigwa pasi nyingi taratibu taratibu, kina Faisal Salum Fei Toto unabembelezwa namna hii. Ukishindikana wanarudi tena nyuma, wanafanya up kwa pamoja. Wanakuja tena taratibu, yani mpaka unalegea, inapigwa ndefu, Fiston Kalala Mayele na Mbundo imo walete. Si umeelewa? Ikaja ya Gamondi yenyewe inaitwa kama mvua, unajua zile mvua ambazo sio kubwa inakeshea paani.
Yani kila ukiamka unasikia wao wanatoka nyuma kwa pasi 4-5. Wakifika kwako wanahakikisha ukiwanyang'anya wanabakia huko, wanafanya high pressing.
Yanga ya Gamondi hiyo.
Yes. Watu wengi wana uwezo wa kudrive mipira. Watu wengi wana energy. Na ndio maana Yanga ile kila mtu alishiriki kwenye idadi ya magoli na assist. Average timu yao ilipata watu wana assist 4-4. Eneo la kati kwenda mbele kina Mudathiri, Mzize, Musonda, sijui Pacome, Max Nzengeli, sijui Aziz Ki mpaka mabeki. Yani Lomalisa alikuwa na assist 4, Kibabage alikuwa na assist 4, Yao Kouassi Attohoula assist 7. Kila mtu anafunga, anatoa assist, kila mtu anashiriki. Wanakeshea paani, yani lazima litakukuta jambo. Ndio maana unaona tulijifunza, Mudathiri anaweza kutap in kwa sababu unamkuta anazembea zembea huko. Hii Mudathiri watu hawamsubiri kule ya mwana Lomali, nani Ramovic.
Said Ramovic.
Ramovic. Yeye si 1 2 3 wazungu wameonana. Sasa kama goli la jana lile la mwisho la Mzize, Mudathiri litamkuta wapi? Sio kazi yako. Kwa unakuta wachache ndio vitu vinawakuta kule kina Aziz Ki wachache. Umeelewa vizuri? Kwa Dube sijui Pacome wenye mbio wale watafunga sana wale wanaofika kwenye boksi ya haraka. Kwa ni michezo mitatu tofauti. Wangekuwa wana playing style moja walau tungeweza kupambanisha who is better than mwenzie. Kwa sababu ndio maana unaonaga watu walimkumbukaga Babu Hans dhidi ya Nabi kwa sababu walikuwa na michezo inayotaka kufanania. Ya kina kampa kampa tena ile mpaka kina kesi wanakuwa huko wote, tofauti na hizi. Yes.
Kwa hiyo wewe kwako bado hujui nani bora zaidi?
Tofauti, huyu Mjerumani, yule kule Mbelgiji, yule mwingine sijui wa wapi, tofauti kabisa ya.
Na lakini tukimwangalia Sid mpaka sasa hivi michezo mitano na magoli 18 kwa upande wake.
Ratio ya magoli wa Ujerumani ndio hata ligi yao, kama wewe ni afisa ubashiri kwa kutumia PM hapa watakuambia tu Ujerumani huko 2.5 goals plus ndio issue yao.
Kitu ndio cha muhimu.
Yani wao waulize wa Spain. Yani hujakaa vizuri 5-8. Barcelona, Real Madrid washaoshwa na kina Dortmund na Bayern mpaka asubuhi. Kaenda Brazil barazani kwao pale kaoshwa 7, watu wachozi. Yani wao hujakaa vizuri washakufunga. Wanafunga tu.
Kwa namna hii tuseme Justin, Sead Ramovic amejipata.
Anaendelea kujipata na amepata aina ya wachezaji ambao wanaweza tena tuwasifu baadhi ya nyota wa Yanga wamecheza na Nabi mfumo tofauti, wamecheza na Gamondi mfumo tofauti, and now wanakopi na Said Ramovic wanakopi pia mfumo wake. Tuwasifu kwa kweli, wana energy, pace, utayari pia. Nadhani umri ule, hiyo average ya umri wa miaka 27 28 ndio umri wa michezo of course. Najua kuna wengine wana 30 lakini kuna wana 24, 23, 22 wengi. Kwa hiyo uki average yani wastani jamani, maana na wajua nyie. Utasema mbona Chama na 32 wako wangapi? Alafu wenye 20 wangapi? Kwa average ni 28 ndio umri wa mchezo na ndio Ufaransa 1998 alichukua ubingwa. Yes, kina Thuram, lakini kulikuwa na Marcel Desailly, kulikuwa na Bixente Lizarazu, kulikuwa na mtu kama Didier Deschamps, Zinedine Zidane, Vieira, Petit, Thierry Henry, Nicolas Anelka na wengineo, kina Yoel Djorkaeff na wengineo. Yeah.
Sawa, Justin, ningependa kusikia hili nalo pia kutoka kwako. Tumeona kurejea kwa washambuliaji vinara kwa upande wa kikosi cha Young Africa, Prince Mpumelelo Dube, tumemwona Clement Mzize naye pia amerudi kwa kasi zaidi. Pengine tuseme hii inaenda kuweka nafasi finyu zaidi kwake Jean Othos Baleke pamoja na Kennedy Musonda.
Jean Baleke nadhani ndoa itakuwa imevunjika kwa sababu kama kwa Gamondi tu kwa kasi ile ilionekana ameshindwa kumatch, vipi sasa kwa upande wa huyu Said Ramovic ambaye ana kasi zaidi kuliko Gamondi? Sidhani kama ataweza kumatch zaidi, sababu tunafahamu Baleke anataka mje mumtengenezee nafasi afunge, lakini hawa wanatoka baruti wanaenda wanafunga. Kwa hiyo kuna utofauti hapo. Musonda atamatch kwa sababu na uhakika katika watu wanaonufaika na hii Yanga ya miaka hii mitatu ni Mzize. Mzize ukimtafuta kuna vitu vya Mayele, ukimpekenyua sana unaviona vitu vya Musonda, ukiamua kuchekecha chekecha ana vitu vya Max. Yani anaibaiba mjanja mjanja kweli. Yani Mzize ndio alikuwa anaongoza mashabiki wa Yanga wenyewe hamtaki. Lakini saa hii ana vitu vyote.
Ana control, ukija anaweza kakula kanzu, anaweza ka hesitate, anapita kushoto, anaenda kulia, anapiga mashuti, ana tap in, anakaba, anafanya high pressing, ana energy, ana pace. Umri unaruhusu, height yake nzuri. Uliona ule Mueda aliopiga ule? Si vitu vya Baleke vile. Au Musonda anapigaga Simba. Sana anapigaga Simba vile vichwa Musonda.
Kwa Mzize mmoja ana Baleke ndani, ana Mayele ndani.
Ana vitu vingi sana ise. Mimi mtakuja kuniheshimu hapa. Nilisemaga yule ni Benzema. Watu sasa Benzema anaweza siwe yule, na angalia playing style. Watu walivyomwambiaga Gaucho anamuiga JJ Okocha, watu wengi walimind kwa sababu waliamini Gaucho sababu ni Brazil. Lakini Gaucho alikuwa ana learn kupitia Okocha wakiwa mazoezini PSG miaka ya 2000 mwanzoni. Wachache wanajua hilo. Ah, umo mbali, takuumiza wewe.
Kwa hiyo tunamaliza hivyo. Mzize ana Mayele ndani.
Ana vitu vingi vya amenufaika na mastriker wengi wa Yanga, amenufaika nao sana na ana utayari kuonekana kwamba yeye hajui. Yaani katika maisha yako jifunze sana, yani kwanza kubali kuto kukubalika wewe unajua. Yaani Mzize hilo halikumsumbua. Akawa na utayari wa kujifunza. Hiyo ndo alipowin. Yeah.
Ukiangalia sasa hivi labda Justin, ukitoa takwimu za washambuliaji wote ndani ya ligi yetu mpaka sasa hivi, yupi ni striker wako bora mpaka sasa hivi?
Striker.
Kuangalia ubora kiwango chake, ukitoa takwimu.
Ana rasta aliongoza ligi kama mpaka tutafika mzunguko wa 7 hivi. Nani?
Suleimani Mwalimu.
Suleiman Mwalimu, to me yule ndo striker bora kwangu mimi.
Kuja na timu za Dar es Salaam vigogo Kariakoo.
Ah, bado wote wanaungaunga bwana. Watulie kwanza. Kila class bado tutamweka Dube kwa sababu class ya Dube na thamani yake ni kubwa. Narudia tena, kama unaye mchezaji wako ambaye uliweza kuterminate mkataba milioni 600 plus kama tuliwekewa na Azam kwenye tangazo lao, tuwekee, lakini tunaamini Dube kuterminate mkataba wake Azam tuliwekewa milioni 600 plus. Kwa maana yake na yeye kuna fedha ambayo alipewa ya signing fee. Kwa hiyo mimi nasema ni mchezaji ambaye ana thamani zaidi ya bilioni ya wazi. Kwa huyu ndo striker ambaye ana class.
Okay.
Timu ya taifa Zimbabwe anacheza. Wewe mstriker wako anacheza timu gani ya taifa?
Clement Mzize anacheza timu ya taifa Tanzania.
Ah, sasa Mzize
Ateba.
Mkwala anacheza wapi?
Steven Desse Mukwala.
Uganda sana Zimbabwe jamani, kwenye rank hata za FIFA. Tukanana hapa.
Sasa hapo Justin umelinganisha nchi sasa.
Yes, ndo level hata ukienda EPL Mzimbabwe anasajiliwa direct, Mukwala itabidi apitie ligi nyingine. Yaani Samatta, labda kuna hiki kitu naomba siku mje mnichukue nitoe elimu. Samatta hakustahili kutoka Belgium kwenda Uingereza direct.
Kwa nini?
Wana ranki zao kwamba kuna mataifa utoke ya kuzaliwa, yani raia wa hilo taifa la wapi. Na hii hata Victor Wanyama ilimlazimu acheze Celtic ya Scotland ili aonekana na level ya kuingia EPL. Kwa Samatta ilionekana ni kipaji maalum, na ile tuzo ya wachezaji bora Afrika, wachezaji wa ndani wa Afrika ndio vilimpa hizo nafasi na numbers za kuweza kuimudu kuingia EPL. Huwezi kuchukuliwa tu straight, lakini mchezaji asha kutoka Ivory Coast Eboué akaenda straight Arsenal. Umeona hizi rank za haya mataifa? Yeah, unaguna.
Sawa bwana.
Sio mpende tu Simba na Yanga. Yaani Samatta haruhusiwi kutoka tu Kongo pap Simba nini sijui Uingereza, haiwezekani.
Bwana, huyo ni JUSTIN KESY. Tumezungumza mengi zaidi ya kimichezo, lakini tumeangazia ligi yetu ya ndani, ligi kuu soka Tanzania bara, japokuwa kuna mengi zaidi ambayo tumeyagusia hapa, lakini hii ndo ladha. Tunasema tunamaliza mwaka, lakini hatutaacha kukuburudisha ile yote ya kimichezo ambayo inaendelea katika anga zima la kimichezo. Kubwa zaidi, unatakiwa kuendelea kubaki ndani ya akaunti za PMTV kwa kusubscribe na kuweza kutufuatilia ndani ya akaunti yetu ya Instagram kama PMTVTZ. Huko sisi tunakusogezea ile taarifa zote za kimichezo kila muda, kila wakati. Ulikuwa nami naitwa Kaina, utanipata pia kama _KNTZ kupitia kurasa yangu ya Instagram. Nipo na director Visan naye pia utampata hivyo. Shukrani za kipekee ziende kwake Juma Shabani _95, utampata hivyo pia kupitia kurasa yake ya Instagram. Shukrani sana, tuendelee kubaki ndani ya PMTV.
Kwa habari za kijamii, burudani na michezo, sasa unaweza kuzipata kwa urahisi zaidi kupitia tovuti yetu ya pmtv.co.tz au pakua app ya PMTV kutoka Play Store na App Store sasa. PMTV, kiburudani zaidi.